Jeshi la Kujenga Taifa JKT limechagua vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2017 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Mkurugenzi wa utumishi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT Luteni Kanali Julius Kiyungu Kadawi amesema sanjari na uchaguzi wa JKT limewapangia makambi watakaokwenda kupata mafunzo kwa muda wa miezi 3 na watatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa tano.
Mkuu wa JKT anawakaribisha vijana wote waliochaguliwa ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa letu.
Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho wanatakiwa kuripoti kambi ya JKT Ruvu iliyopo Mlandizi mkoani Pwani ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. JKT linawatakia vijana hao kuripoti wakiwa na bukta ya rangi ya dark blue yenye mpira kiunoni iliyo na mfuko mmoja nyuma, urefu unaoishia magotini, isiyo na zipu, wawe na raba za michezo zenye rangi ya kijani au blue, shuka mbili za kulalia zenye rangi ya bluu bahari, soksi ndefu za rangi nyeusi, nguo za kuzuia baridi kwa waliopangiwa mikoa yenye baridi, tracksuit ya rangi ya kijani au bluu, nauli ya kwenda makambini na kurudi majumbani.
Orodha kamili ya majina ya vijana waliochaguliwa, maeneo ya makambi ya JKT waliopangiwa na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya JKT ambayo ni www.jkt.go.tz.